Waisome ile story, wakishaisoma ile story then waangalie sehemu ya marekebisho, sehemu ya kukosoa, alafu ile story tulipie kibali.
Lipa 70,000. Kwani story gani bao mbili? 50,000 bao moja huduma Eh, 50,000 bao moja nyuma.
Kile kibali tukipewa ndo tuweze kwenda location kwa niaba ya kwenda kushoot.
60.
Hilo ndo sharti la kwanza ambalo tumepewa na Bodi ya Filamu Tanzania,
Njoo. Hapana, sipendi kuchezewa kuma.
ambalo sio gumu sana, lakini ugumu wa hilo sharti ni pale ambapo watatumia muda gani kuisoma hadithi yetu yote na wao kuweza kutupa kibali kwa niaba ya kwenda kushuti kazi na walaji wetu waweze kuendelea kuangalia. So tukaelezea namna ambavyo sisi tunafanya kazi, lakini wao wamesimama kwenye sheria, wanadai kwamba ni lazima tufuate sheria na utaratibu ambao wao wanautaka. Kiukweli ni story ambayo au ni habari ambayo imetusikitisha sana, na tumeona ni habari ambayo inatukata na kutufanya imetupunguza morali na ile hali ya ufanyaji wa kazi zetu za sanaa. Jambo la pili ambalo pia na lenyewe ni gumu ni kwamba bodi ya filamu inataka tunapokuwa tumemaliza kushuti hadithi ambayo tayari wao wameshaisoma na ya kuikosoa na kutoa marekebisho kwamba hii story inabidi iende kashutiwe hivi. Tukimaliza kushuti ile episode au tukimaliza kushuti ile story yetu, yani kwa maana ya tamthilia, inatakiwa vile vipande tuvipeleke tena bodi ya filamu, waende wakae chini wavikague. Wakishamaliza kuvikagua, wakikuta viko sawa, ndo wao sasa watoe kibali cha sisi kuweza kuposti katika akaunti yetu ya YouTube. So utaangalia ni namna gani ambavyo kuna utaratibu na changamoto ambao tunaenda kuipitia katika utoaji wa kazi, na mashabiki zetu ni watu ambao mlikuwa mnapenda back to back, yani kazi ikitoka leo, baada ya siku chache itoke itoke itoke. Kwa vile ambavyo mlikuwa mnaona tunachelewa kuachia kazi, sasa hivi inawezekana ikawa mara tatu zaidi ya namna ambavyo ilivyokuwa mwanzo. Huyu anasema Tala Collection anasema zamani wakati mnahangaika na likes 50 walikuwa wapi? Da, si hata nijibu nini? Yani of course ndugu zangu, mimi napenda sana sanaa. Napenda sana sanaa na nilikuwa najitahidi kutumia nguvu na akili nyingi sana katika kuandaa kazi ambayo ikifika kwa mashabiki wataipenda. Kama utakuwa ni mshabiki mzuri wa Kamvevo utakuwa umeona nimeanza kufanya naye kazi kuanzia Big Boss nikiwa kama director, nikaja nikasimamia kazi yake ya Best Friend, na baada ya hapo nikaja nikasimamia hii ya Snake Boy sasa hivi nikiwa kama director. Nilikuwa natumia akili nyingi kiasi kwamba mpaka nilikuwa naumwa kichwa. Yaani unakuta mimi kwa wiki naweza nikameza vidonge hata mara tatu kwa sababu ya kutuliza kichwa kinavyokuwa kinauma. Lakini at the end of the day anakuja tu mtu anakupa masharti magumu sana. Sawa, anakupa masharti magumu sana. Tala anasema ni kurudishana nyuma tu. Yaani sio kurudishana nyuma, ni zaidi ya kurudishana nyuma. Ina anasema basi jamani tuongezeni muda basi. Ha. Jamani, of course kuna wengine ambao ndio wameingia sasa hivi hawajanisikia maelezo yangu. Nitaomba nirudie maelekezo ili kusudi kila mmoja anisikilize. Sawa, Jida anasema nafikiri hapo hamna namna kocha kufanya, toeni clip moja dakika 25 kila Jmos. Kutoa episode ya dakika nyingi bado sio solution kwetu sisi kama wafanyabiashara. Sisi tumeajiri watu zaidi ya 38. Leo tunaambiwa tuende tukatoe clip moja kwa wiki, na sisi kuingiza pesa ni kwa watu wanavyoangalia kazi zetu. So yani ni namna gani ambavyo unaona kabisa kwamba yani serikali inaenda kusapoti watu kukosa ajira, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani kufanya kazi na sisi. So tutaanza kuambiwa kwamba tunafanyisha kazi watu bure kwa sababu hatutaweza kuwalipa, yani kile kipato kinakuwa hakitoshi tena. Sawa, tulikuwa tunajitahidi kutengeneza ajira za watu waweze kupata pesa ambayo wanaweza kwenda kujikimua na familia yao, lakini kama Tunajikuta tunaenda kuposti kazi moja kwa wiki, how come tutaweza kuwalipa watu, eh? Sanse Boy anasema ni kweli wako sahihi, lakini wajitazame kwanza kwa wakati mwenini wanakosea sana. Of course kufuata taratibu za bodi au kufuata taratibu za serikali ni jambo ambalo lipo na linatakiwa liwe hivyo, lakini lazima uandae mikakati sahihi ambayo itawasapoti watu, itawasapoti wasanii wako kuweza kufanya vizuri, kuliko unatengeneza mikakati ambayo inarudisha watu nyuma. Ila anasema poleni sana, mimi nasema asante. Nilo, nakubali sana mkali wangu, thanks for that. Huyu hapa anaitwa Ibrahim Snake Boy, vipi mwendelezo? Ah, yani zinanikata hizi message za mtu anauliza mwendelezo wa Snake Boy. Of course inawezekana labda hafuatilii hata vyombo vya